Allah anasema wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu rasula la'allakum turhamun. Allah anasema nasimamisheni swala, muswali, na mtoe zaka, toeni zaka, wa atiu rasula, na mumtii mtume. Kuna baadhi ya watu wanafikiri wakiswali tu ndio wamemtii mtume. Angalia hii aya, simamisheni swala kwanza, mswali, hilo ni jambo jingine, kisha mtoe zaka, ni dini hiyo, kaja kuifundisha mtume, ni jambo jingine. Wa atiu rasula, swalini, toeni zaka na mtume mumtii. Akikwambia usifanye jambo fulani usifanye, usilete ujanja ujanja wako, unajiumiza we mwenyewe. Kaburini utakaa peke yako, wallahi wa billahi wa tallahi. Haya maneno unayasikia we, nyoa ndevu zako, buruza suruali yako, wallahi kaburini unakwenda peke yako. We kataa tu. Allah anasema swalini, jambo jingine, toeni zaka, jambo lingine, wa atiu rasula, na mtume mumtii, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Jambo la kurehemewa limefungwa kwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mtume utayapata wapi? Kwenye mafundisho yake. Achana na Qur'ani, kuna mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatokea mtu akakudanganya tu, hilo bwana usifanye, halina tatizo. Elewa, huyo atakufukia udongo afu yeye anaondoka. Atakushindilia udongo, ukishakufa yeye anaondoka, utabaki peke yako. Maneno haya yawe hoja siku ya Kiyama kwamba mimi nilisikia, lakini nilikuwa mbishi, mimi sikutaka kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kurehemewa kupo, kumefungwa kwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Uongofu upo, umefungwa kwenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote mwenye kumtii mtume atakuwa kwenye uongofu, atakuwa kwenye haki. Mtume alaihi salatu wassalam ndiyo aliyetufundisha tusile kwa mkono wa kushoto, sio Qur'ani. Ukimtii mtume utakula kwa mkono wa kulia. Wewe ukisema hapana, mimi ninataka yaliyo ndani ya Qur'ani bwana, hayo mengine ni sunna, kula kwa mkono wako wa kushoto, shauri yako. Usione aibu, wewe si mwenzetu, wewe wataka yaliyokuwa ndani ya Qur'ani tu. Sasa mbona wala kwa mkono wa kulia unaona aibu eh? Kwa vile wazee wako wamekwambia ule kwa mkono wa kulia, sio mtume. Mbona mengine ya mtume huyataki, wang'ang'ana hii ni sunna? Je, ndani ya Qur'ani wapi umeambiwa ule kwa mkono wa kulia? Wapi wapi? Aya gani? Sio mtume ndo akasema a, ukila kula kwa mkono wa kulia, ukinywa kunywa kwa mkono wa kulia. Mbona wewe mwenzetu wala kwa mkono wa kulia, watekeleza nini? Sunna ya mtume eh? Kama utaki utakula kwa mkono wa kushoto eh? Na hili twaliona sasa, wale mashekhe wasiofuata mwenendo wa mtume twawaona sisi. Shekhe imamu kashika andazi mkono wa kushoto, kikombe cha chai mkono wa kulia anakula, au kinyume chake andazi mkono wa kulia, kikombe cha chai mkono wa kushoto. Yani yeyote aliyeacha mwenendo huu wa sunna lazima awe kwenye upotevu, ni lazima lazima lazima, utake usitake. Wa in tuti'uhu tahtadu, na wakimtii mtume wataongoka, kinyume chake wakiacha kumtii watapotea. Ndugu zangu katika imani, usidanganywe,